Unadhani unateseka kwa sababu umefanya kosa, na kama nikikwambia kwamba mateso yako ni uthibitisho kuwa Mungu mwenyewe alikuchagua, maumivu hayo ambayo huwezi kueleza, mapambano hayo ya kimya usiku wa manane, ni ushahidi wa kwamba wewe si mtu wa kawaida. Hakuna aliyekwambia ukweli huu, lakini leo utajua kwa nini maisha yako yamejaa vita na kwa nini Mungu anaruhusu upitie haya yote. Na ukishajua ukweli huu, hutawahi tena kuona mateso yako kwa macho yale yale. Basi jisajili sasa hivi kwenye channel hii, bonyeza kengele ya arifa na andika kwenye maoni, "Mimi nimechaguliwa," kwa sababu hii sio mwisho wako, ni mwanzo wa kile ambacho mbingu zimeandaa kwa ajili yako. Je, umewahi kujiuliza kwa nini maisha yako yamejaa majaribu mfululizo? Kwa nini kila wakati unapojaribu kumkaribia Mungu, na ndivyo mapambano yanavyokuwa makali zaidi? Unapojitahidi kufanya lililo sahihi, na ndipo vishawishi vinapokuja kwa nguvu zaidi. Wakati mwingine unahisi kana kwamba unatembea peke yako gizani, huku ukiwa umebeba mizigo ambayo huwezi hata kuelezea kwa wengine. Labda hata umefikia mahali pa kujiuliza, kama kweli Mungu alinichagua, kwa nini ninaumia hivi? Kwa nini kila hatua ni vita? Kwa nini huzuni yangu haeleweki kwa yeyote? Lakini kile ambacho watu wengi hawakuambii ni hiki: mateso yako si alama ya laana. Hayako hapo kwa sababu Mungu anakuchukia au kwa sababu haukutoshi. Mateso yako ni ushahidi wa kuchaguliwa kwako, kwa sababu wale walioitwa kubeba mwanga mkubwa zaidi mara nyingi hupitia giza nene zaidi, na si kwa sababu ya kosa lao, bali kwa sababu Mungu anawaandaa kwa kusudi ambalo wengine hawawezi kuvumilia. Umechaguliwa kubeba uzito ambao si kila mtu anaweza kubeba. Umeitwa kuwajibu kwa majeraha ambayo bado hayajapona duniani. Lakini kabla ya kuponya wengine, lazima upone wewe mwenyewe. Na mara nyingi, njia ya uponyaji huo hupitia mateso makali sana. Watu wachache wanapenda kuzungumza kuhusu ukweli huu. Ni rahisi zaidi kuhubiri kuhusu baraka, miujiza na mafanikio. Lakini wale walioitwa kweli na Mungu mara nyingi huanza na kuvunjika. Wanavunjwa si kwa sababu Mungu anafurahia maumivu yao, bali kwa sababu anajua hatari ya kuwa na nguvu bila unyenyekevu. Mungu hawezi kukabidhi mamlaka ya kiroho kwa mtu ambaye hajavunjwa kwanza, kwa sababu vunjiko ndilo humfundisha mwanadamu kutegemea neema, si nguvu zake. Dawidi, mfalme aliyeitwa mtu wa moyo wa Mungu, alianguka katika uzinzi na hata mauaji. Samsoni, aliyezaliwa akiwa na nguvu za ajabu, alishindwa na tamaa zake. Sulemani, mwenye hekima isiyo na kifani, aliguka mbali na Mungu kwa sababu ya mapenzi ya kimwili. Je, inawezekana kuwa watu hawa waliopakwa mafuta, walioteuliwa na Mungu, walianguka kwa sababu walikuwa dhaifu, au walishambuliwa kwa sababu walikuwa hatari kwa adui? Ni mara ngapi umeshawahi kushangaa kwa nini vita vyako vya ndani havikomi? Kwa nini unajikuta ukipigana na tamaa, huzuni, upweke au mashaka? Je, inaweza kuwa ni kwa sababu uko karibu zaidi na kusudi lako kuliko ulivyowahi kufikiri? Shetani hatumii nguvu zake kwa mtu asiye na hatari kwa ufalme wake. Hakupotezi muda wake kwa wale ambao hawana athari yoyote ya kiroho. Ikiwa maisha yako yanaonekana kuwa magumu kupita kiasi, ikiwa kila hatua inaonekana kama mapambano, kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna kitu ndani yako ambacho adui anaogopa. Kuna mwanga ndani yako ambao haujaonekana bado, na shetani anaogopa siku utakapoamka ukajua wewe ni nani kwa kweli. Ndiyo maana anakupiga sasa. Anajua kwamba siku utakapotambua nguvu ya kile Mungu ameweka ndani yako, utakuwa hatari kwa giza. Ndiyo maana unapitia haya yote, sio kwa sababu umeachwa, bali kwa sababu umeitwa. Mtume Paulo aliandika katika 2 wa Korintho 2:7 kwamba alipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili asijivune kwa sababu ya mafunuo aliyopokea. Hii inaonyesha wazi kwamba hata wale waaminifu zaidi kwa Mungu walikumbana na mapambano ya ndani. Paulo hakuwa mvivu wa kiroho, alikuwa na maono, ufunuo, alitembea kwa uweza wa Mungu.
Lakini bado alihitaji vunjiko, na vunjiko hilo lilimfanya abaki chini ya neema, si kiburi. Na wewe pia, unachopitia sasa kinaweza kuwa mwiba wako. Si kwa sababu Mungu anakutesa, bali kwa sababu anakuweka mahali ambapo unaweza kumtegemea yeye peke yake. Ni rahisi kufikiri kuwa maumivu ni adhabu, lakini mara nyingi maumivu ni maandalizi. Huwezi kuwa shujaa wa vita bila mafunzo magumu, na Mungu hatakutuma kwenye vita vya kiroho bila kukujenga kwanza katika siri. Siri hizo ni zile saa za kulia kimya chumbani, saa za kuomba bila majibu, saa za kulia kwenye sakafu ya chumba chako ukimwambia Mungu kuwa umechoka, umevunjika, hujui cha kufanya. Lakini ni katika saa hizo ndizo ambapo misuli yako ya kiroho inajengwa. Ni katika kilio hicho ndipo neema ya Mungu inaingia. Na unajua nini? Mungu haoni haya na maumivu yako. Haogopi udhaifu wako. Kwa kweli, anapendezwa zaidi na moyo uliovunjika kuliko tabasamu la bandia. Anathamini machozi yako kuliko ibada za kelele zisizo na mwelekeo. Anaona juhudi zako. Anaona jinsi unavyoendelea kupigana hata ukiwa umechoka, na hilo ni jambo kubwa, kwa sababu watu wengi wanakata tamaa wakati wanajikwaa, lakini wewe unaendelea. Hilo peke yake linathibitisha kwamba kuna kitu ndani yako ambacho bado kinaamini. Biblia inasema kwamba Kristo alijifunza utii kupitia mateso. Je, kama mwana wa Mungu alilazimika kupitia maumivu ili aweze kuwa mkamilifu kwa kazi yake, sisi ni nani kudhani kwamba hatutapitia vivyo hivyo? Hakuna taji bila msalaba. Hakuna ushindi wa kweli bila vita halisi. Na mapambano yako si kwa sababu ya mabaya uliyofanya, bali kwa sababu ya mema uliyopaswa kufanya. Mateso yako hayamaanishi kuwa haupo katika mapenzi ya Mungu. Mara nyingi yanamaanisha kuwa umo ndani kabisa ya mapenzi hayo. Unaweza kuwa unajiuliza, lakini kwa nini Mungu anaruhusu yote haya? Jibu ni hili: kwa sababu anakupenda mno kuacha ubaki mdogo. Anakupenda mno kuacha uwe dhaifu. Anakupenda mno kuacha ubaki kwenye kiwango cha chini. Ana mpango mkubwa sana na wewe kiasi kwamba ataleta kila kitu kilicho ndani yako kijenge, hata kama ni kwa kupitia moto. Moto huo unaumia sasa, ndio utakaoleta nuru baadaye. Moto huu unakuandaa kwa jukwaa ambalo halitaanguka. Moto huu unachoma kile kisicho cha kweli, ili kilicho safi kibaki. Wakati mwingine, kile unachopitia ni kwa sababu kuna watu ambao siku moja watakutana na wewe na watapata tumaini kupitia hadithi yako. Hawatahitaji mhubiri, hawatahitaji kitabu, watakuhitaji wewe, kwa sababu walichopitia kinahitaji mtu aliyevumilia kama wao. Na wewe utakuwa sauti yao. Mateso yako ni maneno ambayo wengine wanasubiri kusikia. Na ndiyo maana ni muhimu usikate tamaa, usisimame, usikubali uongo wa kuwa umeachwa. Wewe ni wa thamani sana kwa Mungu, na bado hajaacha kukuandika. Ikiwa unahisi moyo wako umehamasika na ujumbe huu, usisubiri tena. Andika "Mimi nimechaguliwa" katika maoni ili kujiweka hadharani na kuthibitisha kwa Mungu na kwa nafsi yako kuwa uko kwenye njia ya ushindi hata ukipitia majaribu. Usisahau kujisajili kwenye kituo hiki na bofya kengele ya arifa ili upokee kila ujumbe mpya wa motisha na hekima ya kiroho ambayo itakuimarisha na kukuongoza katika mapambano yako ya kila siku. Hii ni familia yako ya kiroho, na pamoja tutashinda giza lolote. Kumbuka, hali zako hazikukufafanuli, bali ni hatua tu ya mchakato mkubwa wa upatanisho, uponyaji na ushindi. Tuko pamoja katika safari hii. Jiunge nasi leo na tujenge taifa la waliochaguliwa wasioweza kushindwa.